Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu kwenye habari zetu ndani ya Bambika TV 254. Na taarifa ambazo tunapokea hivi sasa ni kwamba jopo ambalo liliweza kuteuliwa kuamua ama kusikiza kesi ya kumbandua gavana Kawira Mwangaza hatimaye limeweza kutoa matokeo yake. Jopo hilo ambalo lilitengenezwa na maseneta 11 ambao waliteuliwa ili kusikiza kesi iliyowasilishwa kwenye bunge la Seneti kuhusiana na kesi ya kumng'atua gavana Kawira Mwangaza. Na matokeo ambayo yametolewa hivi sasa ni kwamba gavana Kawira Mwangaza hana makosa yoyote, na jopo hilo limeweza kutupilia mbali kesi ambayo iliweza kuwasilishwa na ma MCA ya kumbandua gavana Kawira Mwangaza. Ina maana kwamba Kawira Mwangaza ataendelea kuhudumu kama gavana wa jimbo la Meru. Hii ni baada ya jopo hilo ambalo linaongozwa na seneta wa kaunti ya Kakamega, namzungumzia Daktari Boni Khalwale, ambaye ameweza baada ya kuweza kusikiza malalamishi kutoka pande zote mbili, wameweza kukuja na matokeo kamili na kusema kwamba gavana Kawira Mwangaza hana makosa yoyote na kwa hivyo atakuwa anaendelea kuhudumu kama gavana wa jimbo la Meru. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba kesi ambayo ilikuwa inamwandama gavana Kawira Mwangaza ama ma MCA ambapo waliweza kupiga kura ya kumng'atua gavana Kawira Mwangaza wameweza kuambulia patupu baada ya bunge la Seneti ambalo liliweza kusikiza kesi hiyo kutupilia mbali kesi hiyo baada ya mahojiano na kuweza kuangazia taarifa hiyo ama kuweza kuangazia hoja hiyo kwa undani, na wameweza kupata kwamba gavana Kawira Mwangaza hana makosa yoyote. Baadhi ya masuala ambayo yaliweza kuzungumziwa kwenye kesi hiyo ni kwamba gavana Mwangaza alikuwa anatuhumiwa kwa kumwajiri mume wake kazi au kwa kumpatia mume wake kazi, lakini ilibainika kwamba gavana Kawira hakuweza kumwajiri mume wake kazi, na kama watu walivyokuwa wakidhania kwamba labda huenda alikuwa anamwajiri amempatia mume wake kazi na alikuwa na afisi, lakini hali ilikuwa ndivyo sivyo. Na vilevile swala hili liliweza kulinganishwa na swala la hapo awali ambapo gavana wa kitambo wa Meru, namzungumzia Kiraitu Murungi, ambapo Kiraitu Murungi vilevile aliweza kumwajiri mke wake kazi na watu hawakuweza kuzungumzia swala hilo. Naam, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba gavana Kawira Mwangaza ataendelea kuhudumu kama gavana wa jimbo la Meru baada ya ile kamati ya Seneti kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa inamwandama. Naam, achilia comment yako pale chini, na vile kama hujashare make sure una share, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika TV 254.